Ndio maana tuko na watu wengi kanisani walikuja na upagani wao na wanaishi nao. Kwa hiyo lengo la pili la kanisa ni kuhakikisha huo upagani unachomoka. Ndio maana wazee wameandaa semina. Semina ina kazi moja tu, kuchomoa upagani kwenye vichwa vya watu. Maana kanisani tulifaulu kukuleta, lakini shida yetu tunaishi na wewe ambaye bado kichwani kuna upagani. Ndio maana tuna tutabia twa kipagani mpaka leo tuko kwenye kichwa chako. Ndio maana hata wengine hapa tukisema leo tufanye msako wa kukagua watu waliokuja na power bank. Mnazifahamu power bank? Wifi, hirizi. Tukisema leo hapa tukague waliokuja nazo, si ajabu jirani yako iko kiunoni hapo, iko kwenye kwapa, iko kwenye pochi. Lakini tukiimba hapa nasema Bwana nakutegemea wewe, ndiye mlinzi wangu, wakati hapa na hirizi hapo. Yaani kama malaika wangeshuka hapa physically, kuna watu wangekula mikongoto kanisani. Unasema Bwana mlinzi wangu, wakati umevaa hirizi, wakati hata nyumbani kwako zingine umeweka kwenye kitanda, zingine umechimbia mlangoni, yaani umejenga kanyumba kenyewe kana vyumba vitano, unasema wataniroga, umekachimbia mairizi matakataka, alafu unakuja hapa kanisani unasema Bwana mlinzi wangu. Mnafiki mkubwa wewe, bado unaishi na upagani kichwani. Tunalisha meza ya Bwana hapa na wewe unakinga mdomo na hirizi yako iko hapa. Ndio maana siku moja niliwaza ujinga, nikawaza ujinga, nikasema wakati mwingine tungekuwa na namba ya shetani, saa nyingine tungekuwa tunampigia. Kwani hata Mungu mwenyewe si alikuwa anaongea naye? Si Mungu alikuwa alimuuliza umemuona una nini, wakajibizana. Sasa kama Mungu anaongea naye na sisi tungekuwa na uwezo wa kuongea naye, tungemwambia shetani, uko wapi? Niko mahali fulani. Jumapili utakuwa na nafasi? Nitakuwa nayo. Tunaomba uje, tuna ushirika mtakatifu, uje usaidiane na mchungaji pamoja na wazee wa kanisa kutoa huduma. Mi kazi yangu itakuwa ipi? Utakuwa unatuonyesha watu sahihi wanaostahili kula meza ya Bwana. Kwa hiyo wewe utakaa tu, tutakuwa tunakuuliza huyu tumpe, huyu hapana, huyo mpe, huyo hapana, huyo. Unafikiri shetani angefika kwenye mdomo wako angesemaje? Usema tu kweli. Angesema tukupe au angesema, unajua kuna watu wengine shetani angefika mahali angesema, hey, huyu naye anasali, anakujaga na kanisani huyu. Hey, mchungaji, una watu wa aina gani hawa? Kwa sababu tumefaulu kukuleta kanisani, hatujafaulu kutoa upagani kwenye kichwa chako. Ndio maana nisema jana hapa, wako watu tuko nao makanisani, lakini umaraya, umaraya unavyowatesa. Na wengine wako hapa wananiangalia, anajua tu kabisa mchungaji anaposema maraya kweli mimi, kwa sababu mimi aliyenilipia kodi mwezi huu ni mume wa mtu. Na wengine nasema haya, mume wa mtu huyo huyo yuko humu, hata hivi na ubiri wanaangaliana kwa mbali kwamba sasa sijui itakuwaje. Anasema yani mchungaji unaniharibia diri. Na unaona sasa Pasaka inakaribia, hajanipa matumizi, haja nani, unaniharibia. Umekuja, nimekuja kuharibu madiri ya shetani ambayo anakalia watu makanisani. Tunataka watu waishi maisha matakatifu. Wamama wangapi mnamiliki simu? Karibu wote. Ulinunua duka gani? Kwa pesa gani? Maana inawezekana hata hiyo simu mume wa mtu, kodi ya nyumba mume wa mtu, hata nguo ulizovaa hapo huna hata aibu, umekuja nazo mpaka kanisani, nguo za umalaya mume wa mtu, hata viatu vile mume wa mtu. Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka juu mpaka chini ni umalaya, umalaya, umalaya kabisa. Tumefaulu kumtoa kwenye upagani tukamleta kanisani, lakini hatujafaulu kutoa upagani kwenye kichwa chake. Amen. Wanaume, una watoto wangapi?
Kuna wakati mwingine mama unatambulisha watoto pale nyumbani, tunamshukuru Mungu ametubariki, tuko na watoto watatu. Unamwangalia mume wako body language, unakuta mume wako yuko pale ya Moyoni anasema hao watatu ni kutoka kwako, lakini mimi na watoto 6. Unajua kuna wanaume kama angekusanya watoto wake wote anafungwa chekechea, primary mpaka university, watoto wake yeye mwenyewe amezaa, maana alianza kuzaa kabla ya kuoa, alizaa za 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 za, akavikataa akakataa, akaja wengine. Wanaume ni shida. Na bahati mbaya sasa wako ambao kazi yao wakizalisha wanawakataa watoto, unawacha. Una vitoto viko kule Mbulu vinatia huruma. Una vitoto Machame havihesabiki. Una vitoto kule Marangu ndio usiseme. Una vitoto Rombo ndio balaa. Una vitoto sijui mto wa Mbu huko ulienda kununua mchere na ukanunua na mchere na mchere. Alafu na nini na nini tabu, ukaenda Longido ukachoma nyama na ukara na nyama na nyama. Yaani mpaka leo vitoto viko vingi. Alafu nakuja hapo nasema baba unikumbuke. Mbona wewe umesahau wa kwako? Alafu vitoto kule vinaokota majararani, vimekosa wa kuvitunza, mama yao mwenyewe anategemea wazazi, maisha magumu, vitoto vinaenda kuokota jararani, maana mama yake alividanganya, alisema baba yako alikufa, baba yako hayuko. Kwa kitoto kinaokota jararani huku kinasema Mungu, ulimuondoa baba akiwa kijana, mimi naokota majararani, angekuwepo angenisomesha, angenitunza. Alafu tuko na wewe hapa hivi, na maana wewe tunayesali na wewe ni mzimu. Maana kule wanasema ulikufa, yani katoto kako kanalia kwamba wewe ni marehemu, wakati unaimba kwaya, wakati uko hapa, yani uko kanisani, tunakuona hapa, ina maana tunaabudu na mzimu. Umesahau watoto wako. Kuna watu sasa kama ndio mahubiri haya, haya ni mipasho. Upashike sasa. Upashike ukatafute watoto wale uliowaterekeza. Ndio unasema mchungaji, nilifanya haya, nilikuwa gizani, nilikuwa sijaokoka, sikatai. Sasa baada ya kuokoka, si ndio umepata nuru sasa? Si ndio ukamulike watoto wako sasa? Si ndio hao watoto hawana baba mwingine, wewe ndio baba yao. Hawana mtu aliyewaleta duniani, wanahitaji kusoma, wanahitaji wanunulie maploti, mashamba, wewe ndio baba yao. Ulilikoroga rinywe. Sio nimwachia mtoto wa watu kule ndio wanamuita maraya. Amezaa hovyo, amezaa bila utaratibu. Halafu aliyezaa na wewe unaonekana mtakatifu, huna shida, mtu wa kiroho, tapeli mkubwa wewe. Yaani umeacha kabisa kule binti wa watu anatukanwa mitaani, halafu wewe unaonekana mstaarabu hapa. Kawatafute wale watoto. Mchungaji utanisamehe, naangusha haya kwa sababu kuna watu kwenye semina hawezi kufika. Hawa lazima nimalizane nao hapa hapa. Tumalizane hapa hapa. Hatusipofika kwenye semina, wewe tumemalizana. Huo muda ambao wenzio wanakuja kwenye semina, wewe nenda Longido kafuate mtoto wako. Nenda Mto wa Mbu kafuate mtoto wako. Nenda kule Marangu ukaangalie mtoto anaishije. Amen. Hebu mwangalie huyo babu aliyekaa naye karibu, soma body language. Soma alama za uso wake. Unazionaje? Hazionyeshi ameterekeza watoto mahali. Hazionyeshi kabisa kwamba huyu yuko hapa na maana. Hebu soma macho yake. Macho ya watu waliozaa hovyo yanaonekana. Halafu unasema kuna watu walisema mchungaji unahubiri kistaarabu. Hivi hicho kichwa cha huyo aliyeterekeza watoto nikihubirie ustaarabu kweli? Nianze kusema kitabu cha Matendo kiliandikwa mwaka. Mwaka wa nini huyu katerekeza watoto? Amen. Ndio wamama wanasema uwaambie, na nyie mna shida zenu.
Na nyie kuna watoto tuko nao pale nyumbani, sample sisi wenyewe tuna mashaka nazo. Yaani vitoto viko pale nyumbani, baba naviangalia lakini siwezi kufanya chochote. Sasa nafanyaje? Watu walinisaidia kupanda kwenye shamba langu, wacha niendelee tu kupalilia, maana sina cha kufanya. Vitoto vina matege wakati mimi miguu imenyoka, vitoto vina chogo wakati mimi kichwa cha tikiti. Yaani hizi sample hizi na mashaka nazo, lakini hatuwezi, tunalea tu, tunasomesha tu. Unakaangalia katoto, unasema katoto kanasema, babu unaniangalia nini? Nakupenda mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Moyoni unasema, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana hii roho nikikaa nayo amani kwa katoto haka. Hiki kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Dakika zangu zimebaki mbili. Ya tatu tutamalizia jioni. Najua kaka somo mmekapenda, nitakachambua vizuri jioni. Wangapi jioni watakuwepo? Au utaenda kutafuta watoto? Nauliza tena, wangapi watakuwepo jioni? Imaki sura ya jirani yako, ukiona haijarudi tena umwambie jirani yako jioni ukae hapa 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 ndio nijue umerudi. Kama hujamuona ameenda kutafuta watoto. Ya tatu hii nitaichambua vizuri baadaye. Simama.